Asante sana mpenzi mtazamaji, na jioni hii hapa uchambuzi wetu tuanzie pale Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba chama cha ANC cha Afrika Kusini kimetaka kaburu muuaji na mbaguzi wa rangi akabidhiwe kwa wananchi. Umoja wa vijana wa African National Congress anakuambia katika chama tawala cha Afrika Kusini wamekasirishwa na uamuzi wa kumfukuza muuaji wa mpiganaji wa ukombozi Chris Hani na umetaka wakabidhiwe wananchi ili waamue hatima yake. Serikali ya Afrika Kusini imetangaza siku ya jana Ijumaa kwamba itamtimua jamaa huyo mwenye umri wa miaka 71, kiongozi wa wazungu makaburu ambaye alitumikia kifungo cha miongo mitatu jela kwa mauaji ya mwaka 1993 ya Chris Hani aliyekuwa ni kiongozi wa wanaopigania ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Jamaa huyo mhamiaji kutoka Poland ambaye alipata uraia wa Afrika Kusini alimpiga risasi Chris nje ya nyumba yake huko Boksburg, mashariki mwa Joburg mwezi Aprili 1993. Wanasema mauaji hayo ambayo yamesemekana kwamba yalikaribia kuitumbukiza Afrika Kusini katika vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe kwa muda wa mwaka mmoja katika kipindi cha mpito kutokana na utawala wa kibaguzi wa rangi hadi katika utawala wa kidemokrasia. Waziri katika ofisi ya rais amewaambia waandishi wa habari kwamba jamaa huyo atafukuzwa na kurejeshwa kwao nchini Polandi. Miaka miwili iliyopita, mahakama ya kikatiba ya Afrika Kusini iliamuru kuachiliwa huru kwa jamaa huyo kwa msamaha. Hani alikuwa ni kiongozi wa chama cha kikomunisti cha Afrika Kusini, mshirika wa karibu kabisa wa chama tawala cha African National Congress cha ANC ambacho ni chama kikubwa zaidi nchini humo. Tawi la vijana la ANC ambalo linajulikana kwa jina la ANCYL limesema kuwa uhalifu wa kaburu huyo ulifanyika katika ardhi ya Afrika Kusini. Katibu mkuu wa chama hicho Ngulile alisema kwamba lazima hukumu ya jamaa huyo itekelezwe ndani ya Afrika Kusini. Lazima nchi yetu ichukue uamuzi wake wenyewe. Jamaa huyo anapaswa kukabidhiwa kwa wananchi wa Afrika Kusini ili waamue hatima yake. Wakati hayo yakiwa yanaendelea Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa wananchi pia wa Ireland wanataka kukomeshwa kwa ukoloni wa Uingereza nchini mwao. Wanasema kwamba wananchi wa Ireland kwa mara nyingine tena wametoa mwito wa kukomeshwa utawala wa Waingereza huko Ireland Kaskazini. Hayo yamekuja wakati Ireland ikiadhimisha kuanzisha jimbo huru la Ireland ambalo linajumuisha kaunti takriban 26 za Jamhuri ya Ireland. Hivi sasa kuna kaunti 6 za Jamhuri ya Ireland bado ziko chini ya udhibiti wa nchi ya kifalme ya Uingereza. Tarehe 6 Disemba ambayo mwaka huu ilikuwa ni siku ya jana Ijumaa, ni kumbukumbu ya kuanzishwa katika jimbo huru la Ireland mwaka 1922, lakini licha ya kupita zaidi ya karne moja bado kuna ardhi za Jamhuri ya Ireland hazijakombolewa. Utawala wa kifalme wa Uingereza ulifanya jinai kubwa katika kipindi ambacho ni maarufu kwa jina la The Troubles, ambacho kiligubikwa na ukatili mwingi ambao ulifanywa na wanajeshi hao vamizi kutoka Uingereza. Kwa mfano, mwaka 1972 jeshi la Uingereza liliwapiga risasi raia 26 wasio na silaha wakati wa maandamano yaliyofanyika Derry Bogasi. Wanakuambia Wakatoliki 14 wasio na hatia waliuawa kwa damu baridi kabisa na wanajeshi wavamizi kutoka Uingereza. Kwa mujibu wa Press TV, historia ya umwagaji damu ya wanajeshi wa Uingereza huko Ireland Kaskazini ni ya kutisha kutokana na kuwa kikatili wa Katoliki wengi bila ya kosa lolote. Wanasema kovu la ukatili huo lipo hadi leo na inaonekana litabakia milele. Mwaka 1972 wanajeshi wa Uingereza walifanya mashambulio mabaya zaidi katika historia ya Ireland Kaskazini kwa kuwapiga risasi wananchi wasio na hatia na kuzidisha moto wa vita. Raia mmoja wa Jamhuri ya Ireland ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 72 amenukuliwa akisema kwamba nimeshashuhudia mauaji ya watu mitaani pamoja na damu zikitiririka barabarani. Nilikuwa pamoja na watu ambao waliuawa kwa kupigwa risasi kando yangu, karibu sana na mimi. Anasema kama Nilivyo karibu na wewe hivi sasa, damu zao zilinirukia mimi, na sote tulikuwa tukingoja kuuliwa kikatili na wanajeshi hao wa Uingereza. Mpenzi mtazamaji, hayo mambo yakiwa yanaendelea South Africa pamoja na huko Ireland. Basi tutoke katika mambo hayo ya kitumwa kidogo, twende tukaangalie taarifa zingine, na moja kwa moja twende paka pale Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba maafisa takriban 20 kutoka Kenya ambao walitumwa kusaidia kurejesha amani Haiti wamejiuzuru. Maafisa wa polisi takriban 20 kutoka nchini Kenya ambao walitumwa kuhudumu katika kikosi maalum cha Umoja wa Mataifa kuisaidia kurejesha amani na kupambana na magenge yenye silaha nchini Haiti wamejiuzuru. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa maafisa watatu wa polisi wamethibitisha hatua hiyo ya kujiuzuru. Wanasema kwamba sababu kubwa ikiwa ni kucheleweshewa mishahara na kufanya kazi katika mazingira magumu kutokana na ukosefu wa silaha pamoja na vifaa vya kutosha. Aidha, imebainisha kuwa maafisa hao waliwasilisha barua ya kuacha kazi miezi miwili iliyopita, lakini hawajapata majibu yoyote. Wiki hii Inspekta Jenerali wa polisi alikanusha madai ya maafisa hao kutolipwa kwa wakati, lakini akathibitisha kuwa polisi hao walipata malipo yao hadi mwisho wa mwezi wa Oktoba, kuongeza kuwa kazi ya kulinda usalama inaendelea vizuri tu nchini Haiti. Hata hivyo, maafisa hao watatu waliozungumza na Reuters wamekanusha ripoti za mkuu wao na kusema kwamba mara ya mwisho kupokea mshahara ilikuwa ni mwezi Septemba. Tangu mwezi Juni, Kenya ilitanguliwa na maafisa wake wa polisi takriban 400 nchini Haiti, kati ya kikosi cha polisi ambao wapatao 2500 ambao wanatarajiwa kutoka katika mataifa 10 kusaidia Haiti, lakini mpango huo umeonekana kushuhudia changamoto kwa sababu za kifedha. Hayo ni ya Kenya. Pale Rwanda, Kigali, tunaambiwa nchi hiyo anakuambia kesi ya wapinzani wanane pamoja na mwandishi wa habari imefunguliwa mjini Kigali. Nchini Rwanda wanasema baada ya miaka mitatu wakiwa kizuizini kabla ya kesi ya wapinzani wanane wanachama wa chama ambacho hakijaidhinishwa cha upinzani Victoire Anne pamoja na mwandishi wa habari wa YouTube imefunguliwa mbele ya mahakama kuu siku ya jana. Wanasema waliokamatwa mnamo mwaka wa 2021 wanashtakiwa kwa kushiriki katika kundi la uhalifu, uchapishaji wa habari za uongo kwa nia ya kuchochea maoni pamoja na uadui dhidi ya serikali au hata njama ya kutenda kosa dhidi ya mamlaka iliyopo ama rais. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo ya kwanza, mwendesha mashtaka wa Rwanda alisisitiza juu ya ushiriki wa washtakiwa wengi katika mafunzo ya mtandaoni ambayo yanaelezea mbinu za uhamasishaji zisizo na vurugu kuzunguka kitabu cha mwanaharakati wa Serbia ambacho kinaitwa Jinsi ya Kumwangusha Dikteta Ukiwa Peke Yako, Mdogo pamoja na Bila Silaha. Mnamo mwezi Agosti, kikosi kazi cha Umoja wa Mataifa kilitangaza kuwa washtakiwa hao anakuambia wanafungwa kinyume cha sheria. Mashirika kadhaa yasiyokuwa ya kiserikali ikiwa ni pamoja na Human Rights Watch pamoja na Amnesty International zinataka kuachiliwa kwao mara moja na bila masharti na kulaani hatua ya serikali ya kurahimisha maandamano ya amani.